Watu wanane wamethibitishwa kufariki katika matukio tofauti katika kaunti ya Tana River kufuatia mapigano mapya baina ya wakaazi kuhusu migogoro ya ardhi. Kulingana na taarifa ya polisi, watu wanne waliuawa katika eneo la Nanigi, wawili katika kiwanja cha ardhi ya KBC na wengine wawili katika eneo la Anole katika kaunti ndogo ya Bangale. Inaripotiwa kuwa mauaji hayo yametokea siku ya Alhamisi, Ijumaa na hii leo Jumamosi. Takriban nyumba 20 pia zilichomwa katika viwanja vya Bula Vago na KBC wakati wa mashambulizi hayo. Wakazi wanashutumu vyombo vya usalama kwa utepetevu katika kuitikia wito wa kuchukua hatua za usalama eneo hilo. Aidha, mvutano huo inasemekana kuwa umetokana na hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuamua kuwahamisha wakazi kutoka eneo la mafuriko la Maroro hadi maeneo salama. Wakazi sasa wanataka kukamatwa kwa watu wanaoaminika kumiliki silaha haramu kwa nia ya kufanya machafuko. Aidha, waliwahutumu baadhi ya wanasiasa kuwa wapo nyuma ya mauaji hayo kwa kuchochea na kushawishi baadhi ya wananchi kufanya vurugu.